Zambian police have arrested two men accused of plotting to harm the country's president using witchcraft.
Hivi umewahi kujiuliza maswali ya kwamba rais anaweza akalogwa na akalogeka? Habari ya hivi karibuni kutoka Zambia imeibua mjadala mkubwa juu ya imani ya kishirikina barani Afrika. Polisi nchini humo wamewakamata watu wawili wanaodaiwa kuwa wachawi kwa tuhuma za kupanga njama za kumloga Rais Hakainde Hichilema. Kisa hiki kimezua maswali mengi, si tu kuhusu usalama wa viongozi wa kitaifa, bali pia juu ya nafasi ya imani za kishirikina katika jamii za kisasa. Kisa kilichotokea Zambia. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Zambia, watu hao wawili walikamatwa baada ya kupatikana na vifaa vya kishirikina vilivyodaiwa kutumika kwa nia ya kumdhuru Rais Hichilema. Wakati polisi wakiendelea na uchunguzi, tukio hili limezua mjadala mkubwa mitandaoni na miongoni mwa wananchi, baadhi wakiliona kama upuuzi, huku wengine wakisema ni ishara ya imani za kina katika uchawi. Maoni ya wananchi wa Zambia yanasema nini mara baada ya tukio hili? Maoni ya Wazambia yamegawanyika. Wengine wanaamini kuwa uchawi ni tishio halisi na kwamba hatua ya serikali kuwakamata washukiwa ilikuwa sahihi. Wanahoji kuwa Afrika ina imani za kishirikina zimekuwepo kwa karne nyingi na zinaweza kuwa na madhara makubwa hata kwa viongozi wa kitaifa. Kwa upande mwingine, kundi jingine linaona tukio hili kama kichekesho na la kijinga kwelikweli. Wanasema kuwa kumloga rais au mtu yeyote ni dhana ya kijinga isiyoweza kuthibitishwa kisayansi. Wanashauri serikali kujikita zaidi kwenye mambo ya maendeleo na si kushughulikia masuala yanayohusiana na imani za kishirikina. Kwa mujibu wa mtazamo wa kiimani, je, rais anaweza akalogwa? Katika jamii nyingi za Kiafrika, uchawi unaaminika kuwa na nguvu za kumdhuru mtu hata viongozi wakuu wa kitaifa. Imani hizi zinasema mtu anaweza kutumia nguvu za giza kumzuia au kumdhuru adui. Kwa upande mwingine, dini kuu kama Ukristo na Uislamu ambazo zinafuata na watu wengi barani Afrika zinapinga kabisa imani hizi. Zinaeleza kuwa uchawi hauna nguvu mbele ya Mungu na mtu mwenye imani thabiti hana sababu ya kuogopa. Aidha, viongozi wa kidini mara nyingi wamekuwa wakiwahimiza wananchi kuachana na imani hizi, wakiziona kama chanzo cha migogoro na ushirikina unarudisha nyuma maendeleo ya kijamii. Uhalisia wa imani za kishirikina. Kwa mtazamo wa kisayansi, hakuna ushahidi wa kuthibitisha kuwa uchawi una athari yoyote halisi. Wataalamu wa kisaikolojia wanapendekeza kuwa mara nyingi hofu ya uchawi hutokana na imani potofu, ukosefu wa elimu na mazingira ya kiutamaduni. Imani hizi zinaweza pia kutumiwa vibaya kama chombo cha kudhibiti watu au kuwatisha. Mfano kutoka sehemu nyingine za Afrika. Tukio la Zambia si la kipekee. Mwaka 2009, rais wa Gambia wa wakati huo Yahya Jammeh alidaiwa kuwa alikuwa na uwezo wa kimungu wa kutibu magonjwa kama ukimwi kupitia uchawi. Hali hii ilizua mjadala mkubwa kuhusu nafasi ya viongozi wa kitaifa katika kuimarisha au kupinga imani za kishirikina. Huku Tanzania kumekuwa na matukio mengi ya kushambuliwa kwa watu wenye ualbino kutokana na imani za kuwa viungo vyao vinaweza kuleta utajiri. Matukio haya yanadhihirisha jinsi imani za kishirikina zinavyoweza kuleta madhara makubwa katika jamii. Kisa cha Zambia kinaonyesha changamoto zinazokuja na imani za kishirikina katika bara la Afrika. Iwe ni kweli au la, suala hili linafunua jinsi imani hizi zinavyoendelea kushikilia nafasi katika fikra za watu wengi. Ili kuondokana na hofu kama hizi, ni muhimu kuwekeza katika elimu na kuimarisha uelewa wa kisayansi. Wakati huo huo, serikali na viongozi wa dini wana jukumu kubwa la kuhamasisha wananchi kuachana na imani hizi potofu na kuelekeza juhudi zao katika kujenga jamii zenye mshikamano, maendeleo na ustawi. Viongozi wa kitaifa kama rais wanahitaji ulinzi wa kiusalama na wa kiimani, lakini si hofu ya uchawi inayopaswa kupewa nafasi ya kwanza. Naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.